Ni vilio na majonzi kwa wananjombe. Mwili wa Golden Luoga mwenye umri wa miaka 34 aliyepigwa risasi akiwa na ndugu yake Faraja Luoga usiku wa Agosti 29 umeagwa katika ibada maalumu iliyofanyika nyumbani kwake na baadaye kusafirishwa kwenda wilayani Ludewa kwa ajili ya mazishi. Ibada hiyo imeongozwa na Mchungaji Daudi Mgeni wa kanisa la Anglikana Kambarage, ambapo ametoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki katika kipindi hiki kigumu. Golden Luoga na Faraja Luoga walishambuliwa na watu wanaosadikika kuwa majambazi kwenye makazi ya Golden Agosti 29 majira ya saa 3 usiku, muda mfupi baada ya kufika nyumbani, ambapo Faraja alifariki siku hiyo hiyo na kuzikwa Septemba 1, 2023. Huku polisi mkoani Njombe wamesema wanaendelea msako kwa majambazi waliosababisha vifo vya watu hao.
Wale uliowachagua wewe. Tunakuomba hukumu yako isiwe nzito kwa ajili ya huyu ndugu yetu tunayemweka kwako, kwa kutumaini na kuomba tukikumbuka Kristo Yesu aliye asili ya imani yetu, bali umjalie iepuke hukumu ya ukali wa ukarimu wako, kwa maana alipokuwa hai alitiwa muhuri wako wewe, Utatu Mtakatifu, uishie na kumiliki Mungu milele na milele. Uniokoe Bwana na mauti ya milele kunako siku ile ya hofu, mbingu na nchi zitakapotikisika, utakapokuja kuhukumu ulimwengu kwa moto. Uniokoe Bwana na mauti ya milele kunako siku ile ya hofu, mbingu na nchi zitakapotikisika, utakapokuja kuhukumu ulimwengu kwa moto. Nimeingia hofu, ninatetemeka, hata hukumu.
Kwa upendo wenu, kwa sababu mmetuvumilia toka tukio linatokea mpaka sasa. Kwa kweli sisi kama familia hatuna cha kuwalipa, lakini tunawashukuru sana. Lakini pia tunawashukuru viongozi wetu wa serikali kwa kuja kuungana nasi toka tukio hili limetokea mpaka sasa, mnaendelea kuwa nasi, tunakushukuruni sana. Lakini kipekee niwashukuru sana CRDB, NMB, Mkombozi Bank, NBC na mawakala wote kwa kutuunga mkono na kuhakikisha wanashiriki tukio hili kwa asilimia 100.
Amina. Poleni sana wanandugu, familia, marafiki, majirani na jumuiya kwa ujumla. Mimi naomba tu niseme kwamba serikali tunafanyia hili jambo kazi, ila naomba utulivu, tunaomba ushirikiano, na pia kama kuna taarifa zozote, vyombo vipo, tungeomba mtu aje, ofisi yangu iko wazi, ila pia tujitahidi kuwafariji wafiwa. Huu msiba ni wetu sote. Pamoja nami iko kamati ya usalama, akiwepo mkuu wa